Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Dominika ya 11 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na leo Kristu anatuonyesha jinsi ufalme wa Mungu unakuwa kati yetu hatua kwa hatua. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 17 aya ya 22 hadi ya 24. Na somo la pili linatoka katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 10. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 34. Wapendwa, mara zote wanasema kuwa imani hutokana na yale tunayoyasikia. Hivyo imani hutokana na neno. Tunasikia na baadaye tunaamini. Masomo ya leo yanaturudisha kabisa katika mazingira yetu, mazingira ya kilimo, mazingira ya upanzi. Kuwa mbegu inavyokuwa toka inapowekwa mchangani, ndivyo neno la Mungu linavyokuwa katika maisha yetu. Katika somo la kwanza, Nabii Ezekieli anatoa utabiri wa taifa la Israeli kutoka utumwani kule Babiloni, na kwamba Mungu atakuwa nao katika hatua zote za kuwafanya taifa jipya. Hadhi yao iliyokuwa imepotea itarudi tena, kwani Israeli inayolinganishwa na mti mdogo itainuliwa tena. Wapendwa, imani tulionayo huanza kama punje ndogo wakati wa ubatizo wetu na huendelea kukua polepole bila kelele yoyote, kama mbegu inayoota toka mchangani. Lakini kukua kwake kunategemea jitihada zetu pia za kuilinda na kuendelea kuipalilia ili iendelee kuishi na kukua. Kanisa ndiyo chombo cha wokovu ambacho kimepandikizwa juu ya mlima mrefu ili wote wakae katika kivuli chake na kupata wokovu. Imani yetu inaonekana kwa matendo yetu, na kukua kwake kweli kunaonekana kwa matendo mema yatakayowavutia wengine nao pia kuwa wafuasi wa Kristo. Kwa sababu hii, tunamwona Mtume Paulo anaunganisha ukuaji wa imani yetu na matendo mema tunayoyafanya tukiwa humu duniani, tukiwa na tumaini la kuunganika na Mungu hapo baadaye kule mbinguni. Kukaa kwetu hapa duniani kunaonekana kutuweka mbali na Mungu, lakini kwa matendo yetu mema, kwa imani tunawekwa karibu na Mungu. Hivyo maisha yetu ni shamba tunalolitumia kupanda na kukuza hii mbegu ya imani ili kuweza kuutafuta ukamilifu. Hivyo tuna wajibu wa kuonyesha ukomavu wa imani yetu kwa kutenda mema, tukitambua kuwa baadaye tutahudhuria baraza la Kristo kupata malipo ya matendo yetu. Wapendwa, bila shaka tukipanda pantosha tutavuna pankwisha, hata katika safari yetu ya imani. Basi tunaalikwa kuipalilia mbegu ya imani tuliyoipanda wakati wa ubatizo wetu, kuilinda na kuikuza ili ikue na kuzaa matunda mema yenye kumpendeza Mungu na kumvutia jirani. Sote tupo kwenye bustani ya Mungu, kanisa, ambamo tunafaa kukua na kustawi ili kila atutazamaye atamani kukaa katika kivuli chetu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.